Usiku Janet akapigiwa simu na watu wa mtandaoni alipokopa pesa, wakamwambia anapaswa alipe hiyo pesa kabla mwaka kuisha, la sivyo watamposti mtandaoni na waseme ana ukimwi. Jidenna akaamua ichukue ile simu. Wewe ndo utapata ukimwi, familia yako na kila kitu chenu, wajinga nyie, pumzika kwa amani. Jidenna alifoka sana hapa, mwisho akakata simu. Lakini Janet anakopa hiyo pesa ili mchizi tu aende akarekodi ngoma zake, na mwisho wa siku wanaamini mziki utakuja kuwalipa. Janet ni mpambanaji sana, kila siku asubuhi lazima akauze chakula huko mtaani. Sasa kuna huyu mchizi hapa anampenda kinoma Janet, na hapa ameoa wanawake watatu, kwa hiyo anataka kumwoa Janet awe mke wa nne. Kama Jidenna akisikia maneno yako atakuua, mimi sitakuwa na msaada. Jidenna ni nani? Ni jina au mzizi? Yule mwanamuziki mpumbavu ambaye hana kitu. Nikikuoa tutamtambulisha kwa Jay-Z ili amsaidie, sawa? Mke wako tu alikuja hapa kukopa chakula, si ungeenda kuwekeza hizo nguvu kwenye familia yako? Muda wote akiwa kazini, Janet akawa anaicheza ngoma ya Jidenna tu, anajivunia kinoma mpenzi wake kuwa anajua kuimba. Kila mtu anamfanya awe shabiki wa Jidenna. Sasa akiwa kazini hapa akatumiwa message na watu wanaomdai, wakamwambia na masaa 24 tu ya kulipa hiyo pesa, la sivyo watamdhalilisha mtandaoni kote. Yani mida ya usiku wakati wanakula, mwenye nyumba akafuata kodi yake aisee. Aligonga sana hapa nje, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anafungua mlango, wako kimya tu, maana hata wakitoka hawana pesa kumlipa. Zaidi zaidi tu ataendelea kuwafokea na watamwongezea hasira mwenye nyumba. Mwenye nyumba alipogonga sana akaamua ajichenge tu, atarudi tena siku nyingine. Hali inazidi kuwa mbaya zaidi hapa. Sasa Janet akamtaka mchizi kama vipi atafute kazi, maana maisha yanazidi kuwa magumu na mziki bado hujaanza kumlipa. Kila siku unaongelea mziki tu, nimechoka. Mziki hautupi pesa, hakuna chochote ambacho tunaingiza. Hiki kitu kilimuumiza kinoma Jidenna, akaona ni kweli hatendi haki, amekazana na mziki ambao haujaanza kumlipa hata kidogo, na badala yake Janet ndo anapambana na mikopo ili lengo tu maisha yao yaendelee, lakini pia hata yeye afanye mziki. Mchizi anayempenda Janet akaja hadi nyumbani kwake hapa, amekuja na maua kwa Janet na nini vitu kaa hizo, mtu wangu. Anadai anataka kumwoa Janet ili awe mke wake wa nne. Jidenna wakati anarekodi ngoma yake, mlango si ukagongwa. Alipofungua akamkuta mchizi uso kwa macho. Treni mbili zimekutana hapa. Nikusaidia nini? Nimeona ua zuri hapa, kwa hiyo nimekuja kulichukua. Jidenna akashangaa, hatuna ua hapa mzee. Unayo, huwezi kuyaona kwa sababu wewe ni maskini sana, na wewe ndo maana ya umaskini wenyewe. Sasa wakisema umaskini ni wewe. Sielewi unaongelea nini hapa. Namuongelea Janeti bana. Oh, Janeti eh? Kwa hiyo Janeti ndo ua. Sasa mzee, nipe yule msichana ili nimtunze kama malkia. Acha nimuoe mimi, maana wewe hauna pesa, hauna cha kumfanyia huyo msichana. Sawa? Mchizi analeta dharau maskani ya wahuni. Jidenna akamkaribisha ingie ndani, akaona kayapatia maisha hapa bigi. Kilichofuata alipigika vibaya mno, pigwa sana yani. Amshukuru sana Janeti aliwahi kumwokoa, la sivyo angeumizwa vibaya mno. Unaleta dharau kwenye kambi ya wahuni, watakunyonyola. Sasa Jidenna akapiga marufuku hata kumuuzia chakula mchizi, maana amekuja kuleta dharau nyumbani kwake. Leo Janet kwenye pirika pirika zake akakutana na mkandarasi. Yule mkandarasi alipenda sana kile chakula chake, kwa hiyo akaamua kumpa kazi ya kwenda kumpikia nyumbani kwake. Akiwa anaifanya hiyo kazi atalipwa kama 200,000 hivi kwa mwezi. Jidenna akakataa hilo dili aise. Mke wake hawezi kwenda kufanya kazi za ndani kwa mwanaume mwingine, hata kama angekuwa analipwa milioni 1 hivi. Yaani hii haiwezekani, bora wabaki kuwa maskini tu. Kama shida ni mikopo basi atalipa. Sasa atalipaje na kazi hana? Amekalia kuimbaimba tu hapa, mziki utamlipa kweli? Tusubiri tuone. Leo akaamua kwenda kutafuta kazi ili apate pesa kulipa madeni ambayo wanadaiwa. Wakati anatoka akakutana na mtu anayemdai, alikuwa ameshika panga mchizi, alimkimbiza huyo, bahati yake tu akamkosa kosa. Baada ya kumkosa Jidenna, mzee akaja na vijana wake ofisini kwa Janet. Walifanya fujo sana hapa, wakamwaga chakula chote naambiwa anataka pesa yake tu, la sivyo ataendelea kuwavurugia maisha yake yote yani. Janet alilia kishenzi aisee, maana mtaji wake wote umevurugwa na mzee. Jidenna aliposikia hili akapandwa na kichaa, na yeye akachukua panga anataka kwenda kulipa kisasi. Janet akamzuia sana mwana, maana akienda na panga huko ataenda kusababisha matatizo zaidi. Mwisho mchizi akawa amekubali kutulia. Sasa mchizi akaomba sana Mungu amsaidie ili atoke kwenye huu maskini. Leo wakati yuko biza anaandika mistari yake, simu yake ikaingiza message bana. Alipotazama akakuta ametumiwa milioni 10. He, hakuwa anaamini kabisa, akashtuka huyo. Janet naye ikabidi atazame ili ajihakikishie. Ilikuwa ni milioni 10 aisee, imetumwa na mtu ambaye hawajawahi kabisa kumjua. Ni nani huyo? Sasa jina la mtu ambaye ametuma anaitwa Vandora. Ni nani huyu mtu? Hakuna aliyewahi kulisikia hili jina. Sasa Vandora mwenyewe ni huyu hapa, amewekeza kwenye biashara nyingi sana hapa mjini. Yaani kumfukuza mtu kazi yeye ni kugusa tu, hataki kabisa uzembe kazini. Vandora amewekeza kwenye klabu, saluni, ana migahawa na biashara kibao tu. Huku Jidenna amefanikiwa kuihamisha pesa ambayo ilitumwa kwenye akaunti yake kimakosa. Yaani pesa ukishaifanya hivyo tu haiwezi kurudishwa kwa aliyeituma hata siku moja, utakuwa tayari umevunja mkataba. Janet alikuwa anatamani sana wamtafute mwenye pesa ili wamrudishie, lakini Jidenna akasema Mungu amejibu maombi yao na hawapasi kupingana na maamuzi ya Mungu. Eh.
Sasa mchizi kabidi awalipe wale wote ambao wanamdai kwa mbwembwe kinoma, yani haongei na mtu. Kama unamdai wewe, ukifika tu anakupa bahasha, utajiongeleshaga mwenyewe. Huku Vendora ndo anapewa taarifa kuwa alikosea namba ya kutuma ile pesa. He, kumbe alikuwa anatuma kwa mteja wake bana, bahati mbaya ikaenda kwa Jidenna. Huku Miambi na kula bata na pesa ya watu vibaya mno, maisha wameyapatia hapa. Leo Janeti wakati anataka kwenda kuuza chakula kama kawaida yake, Jidenna leo akamkataza, akasema hawezi kuhangaika na vipesa vidogo vidogo hivi, atamfungulia mgahawa mkubwa. Kwa hiyo kuanzia leo aachane kabisa na hii kazi, na mchiza amemwandalia kama milioni 2 hivi, halafu milioni 3 ataziwekeza kwenye mziki wake. Janet akasema hizo milioni 2 pia ziongeze kwenye mziki wako ili ufanye korabo na mwanamziki ambaye anafanya vizuri hapa Nigeria, kisha na wewe mziki wako uende.